Hivi umeme unaweza ukamrudisha mtu nyumbani kweli? Au kuna jambo lingine ambalo wanaliwaza tofauti na umeme? Hivi Master Michongo ni wa kuwaza kiasi hichi? Kwanza nina dili la pesa la kiwanja. Niache kuumiza kwa sababu ya kiwanja nipate pesa. Naumiza kichwa kwa sababu ya Tunu. Ngoja kwanza nimcheki kwanza bishani kwanza. Nione kama vile kuna pesa naweza nikapata hapa.
Samahani, namba unayopiga.
Halo Mr. Jabili. Vipi kuhusu kile kiwanja? Unafuatilia au nitafute mtu mwingine? Ah. Ah, sawa. Ah, poa.
Nondo, umeme.
Tulia, jioni jioni.
Jana ulisema leo asubuhi, tena sasa hivi tena jioni. Mke wako kaondoka jana usiku, hujali?
Anarudi.
We Nondo.
Habari za saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Habari yako?
Salama.
Bila shaka hapo ndo anapokaa almaarufu wanamuita Nondo.
Nondo?
Yes.
Nondo. Alikuwepo lakini nafikiri ametoka.
Ni namna gani tunaweza tukampata?
Jabili. Huyo Nondo ndio mnunua kiwanja?
Nondo ananunua kiwanja? Hivi ananunua amenunua? Tumeisha humo ndani.
Hapana, Nondo ni mtu ambaye nilimtafuta ili anitafutie mnunuzi wa kiwanja.
Ah.
Yes.
Okay. Sasa kama yupo tunasubiri nini hapa?
Okay. Lakini tunaweza tukawa na subira kidogo kwa sababu jana nilishazungumza naye kwamba anitafutie mteja jioni ya leo. Kwa hiyo nitakiwa tuwe na subira kidogo au tujue namna ya kuweza kumpata, kwa maana kwa maelekezo ambayo nilikuwa nimeyapata kwamba anaishi hapa. Okay, sisi tunaondoka.
Akija nimwambie.
Haina shida. Wewe akija tu tutajua namna ya kuzungumza naye, usiwaze.
Haya.
Asante.
Bahati nzuri mwenyewe tumeshakutana naye. Habari ya kaka? Bwana Nondo.
Naam, naam.
Habari yako?
Safi bwana, kwema.
Bana ni bora tumeonana, maana tumetoka nyumbani hatuja kukuta. Kwa hiyo imekuwa kama bahati vile kukutana wewe. Vipi ile swala tumefikia wapi?
Ile swala bwana nilishalifanyia kazi. Kama nilivyokuambia kwamba mimi ni Master Michongo. Kwa hiyo michongo yote imekaa vizuri kabisa. Nimeshapata mteja Bishani. Ila sasa ana pesa pungufu. Sisi tunafanyeje hapa?
Nataka milioni 3 na sio pungufu.
Hata hivyo ndivyo tulivyokubaliana kwamba atauza milioni 3, milioni 1 itabaki kwake, milioni 1 itakuwa, milioni 2 itakuwa kwako, si ndivyo? Si ndio?
Ya, ndivyo tulivyokubaliana.
Yes. Nadhani sijakosea, niko sahihi na makubaliano ambayo tulikubaliana.
Kama nilivyokuambia au kama nilivyowaambia kwamba bei ni milioni 2,500,000. Kwa Kwa yule mama nilimwambia Bishani, ameniambia kwamba anaye milioni 2 na laki 5. Kwa hiyo kama tunaweza kufanya biashara, tufanye.
Sawa, hakuna shida. Jiandae. Kesho asubuhi tutakuja na hati.
Leo nadhani limekaa sawa bwana Nondo.
Ah, hilo limekaa sawa kabisa.
Basi haina shida.
Ndio.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Lakini hujanitambulisha huyu bwana anaitwa nani?
Asante sana. Anaweza kujitambulisha mwenyewe bwana.
Bwana kubwa, karibu sana.
Bwana wetu Bwana Rahim.
Bwana Rahim. Okay, ameshakutambulisha jina langu?
Kaniambia wewe ndo Mr. Michongo.
Bwana Nondo.
Ya, mimi Bwana Nondo.
Bwana Nondo.
Ya.
Bila shaka bila Nondo.
Master Michongo. Huo mchongo umekaa sawa kabisa.
Sawa, haina shida.
Sawa sawa. Basi kesho tutaonana.
Hakuna shida.
Sawa sawa.
Habari Mr. Nondo.
Safi madam. Kwema.
Kwema?
Madam. Nimekusubiri sana. Kuna kiwanja kinauzwa na issue ni kama vile nilivyokuelekeza.
Salama. Asante.
Na juisi na kuna maji.
Niletee juisi kama hiyo.
Okay, sawa.
Mr. Nondo, unajua ni mjanja mjanja sana. Unakumbuka mara ya mwisho umeniuzia kiwanja chenye mgogoro wa urithi? Asante.
Bishani. Ina maana huniamini kabisa. Kile kiwanja kimekaa poa kabisa. We niamini, tutafanya biashara.
Mr. Michongo, una uhakika kiwanja kina hati?
Bishani, dokumenti zote zipo.
Sawa. Kwa hiyo kifuatacho
Hilo swala sio la kuongea taratibu. Hapo swala ni kulipia tu kile kiwanja. Yaani nitakuona wa ajabu sana kama kile kiwanja utakiacha. Kiwanja ni kizuri sana, kama nilivyokuambia mimi binafsi nimekiona. Kiwanja ni kizuri sana.
hasa, Mr. Nondo, hujaniambia hata kiwanja kinauzwa bei gani?
Kiwanja wameniambia kinauzwa milioni 3. Lakini kama unaweza ukalipia nusu au kailipia yote kwa moja. Lakini vizuri zaidi ukilipia yote itakuwa vizuri sana Bishani, sababu unaandikishana document zote unakabidhiwa, mambo yote yanakaa vizuri.
Hapana Mr. Nondo, sitaweza kulipa pesa yote, ila leo nitakupa 500,000 then nitamalizia.
Sasa Bishani, ni kweli unanipa 500,000. Sasa hebu ongeza 100,000 hapo iwe 600,000. Ili na mimi nipate angalau, unajua tena tuna vitu vyetu hivi tuweze kuenjoy wakati mwingine.
Nondo, wewe ni kijana mjanja sana na kujua vizuri. Kiasi nilichokwambia ndicho hicho hicho nitatoa.
Basi sawa, mambo yasiwe mengi. Fungua pochi hiyo. 500,000 hii. Una uhakika?
Zimekamilika.
Una uhakika zimekamilika?
Ziko sawa Nondo, nakuamini, tufanye biashara.
Bishani. Yaani hii ni boti ambayo ilikuwa imeshazama kabisa kabisa. Lakini umetokea nahodha ambaye mwenye nguvu. Umenyanyua inaendelea kuelea.
Mr. Nondo, hujaacha tu na hau zisizokuwa hata na majibu.
Bishani, hapo umenipa kazi ya kwenda kukutana na yule mwenye kiwanja. Hata wewe uweze kukiona kiwanja chako. Naamini utafurahi.
Sawa, hilo ndio nilikuwa nalitegemea kulisikia kutoka kwako, kwa sababu nakuamini. Tuendelee kufanya kazi kwa uaminifu. Sasa mimi nakuacha, majukumu mema.
Shani, hujalipia juisi hizi. Acha basi hata kulipia juisi.
Nondo, uache tu jamani.
Ah, wewe bosi kubwa bwana, acha hela hapo tulipie juisi hizi.
Ah. Wewe kiboko. Haya, nitalipia.
Basi ndo mambo sasa. Mimi ndo Master Michongo bwana. Michongo yote imekaa sawa.
Sasa Gwiji, mambo vipi?
Oya vipi?
Sana.
Tutakuwa tumefanikiwa leo.
Vipi?
Sema
Fresh wanangu.
Kuna lolote? Eh.
Wanangu.
Eh.
Kweli gari nimeuza wanangu, lakini nimepewa 20,000 tu kama posho.
Ah, uongo mwanangu, sio kweli mwanangu.
Ah, Gwiji, Gwiji.
Ah, Gwiji mimi ninavyojua Gwiji huwezi kuuza gari, yaani upewe 20,000 posho.
Ah, Gwiji. Yaani kweli posho ya milioni 1 upewe 20,000 kweli Gwiji?
Gwiji.
Ah, sio kweli bwana.
uongo, sio kweli.
Huyu jamaa mimi namjua hawezi
Ah.
Kweli wanangu.
kutufanyia hivyo.
Sio kweli Gwiji, sio kweli bwana.
Hamna mwanangu, acha kutufanyia hivyo mwanetu. Alafu ya maisha tu mwanangu.
Sio sahihi.
Ah, kwenye hilo swala mimi mwanangu siwezi kubaliana na wewe hata kidogo mwanangu. Yaani kupewa posho 20,000. Kwanza mimi ninavyokujua mimi wewe huwezi kuchukua hiyo hela. Yaani gari mwanangu tumepambania wote mwanangu, dakika hii unakuja kutufelisha kiasi hichi. Sasa unapewa hela ya maji, sisi tunaishi.
Kweli hapo umejipanga mwanangu. Haiwezekani mwanangu gari la milioni 6 itupewe posho 20,000. Sio kweli mwanangu. Kazi haiwezi kufanyika hivi mwanangu. Ah.
Kwa hiyo Gwiji mwanangu, hiyo 20,000 ndo basi tena au atakuja kuiongezea tena nyingine?
Oh wanangu, mimi najua tushapiga michongo mingi. Hii posho imetoka 20,000 lakini situchanganishe. Mambo yetu yaendelee vile vile. Michongo kibao inaingia hapa si town babu.
Ah. Mwanangu sio na michikasi mingine mwanangu.
Gwiji, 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 sio kweli Gwiji.
Mwanangu umezingua.
Baridi. Madili bado yapo mengi.
Umezingua.
Tutasomana.
Ila nimezingua. Yaani posho 20,000. Ah bwana watajua tumekutana town hapa bwana.